Ni balozi wa Tanzania hapa nchini Dr. Sahabi aliomba kuja kutuona, na dhumuni kubwa ni kwanza kwa yeye kwamba mwenyewe binafsi amesema anafurahia juhudi zinazoendelea kwa uboreshaji wa shirika letu la ndege, na tayari ameshatumia huduma zetu kwa usafiri wa hapa nchini, na kwake yeye anaona kwamba ni vizuri sasa Air Tanzania ikaangalia uwezekano wa kujipanua na kuanza safari kwenda katika nchi yake, katika nchi ya Nigeria, kwenda Lagos. Na kwetu sisi tuna furaha kwa sababu ni mojawapo ya nchi ambazo tumeziweka katika mkakati wetu wa kibiashara huu wa miaka 5 unaishia mwaka 2022, na huko katika awamu ya tatu na ya mwisho ambayo itaishia nafikiri kwenye mwaka 22 Juni, kwamba tutakuwa tumeshamaliza miji tuliyojipangia au nchi tulizojipangia kuunganisha katika bara la Afrika upande wa kusini na mashariki mwa Afrika. Lakini pia tumeangalia zaidi namna gani tunaweza tukapata abiria wengi kutoka Nigeria. Hivyo tuliona kwanza lazima tuhakikishe kuna uwezo wa kuwaunganisha hawa Nigeria, kwa mfano kwenda China, kwenda India, kwenda Afrika ya Kusini. Hizi ni nchi ambazo tunaona kwamba zilitakiwa tayari tuwe tumeshaziingiza katika mtandao wetu kabla ya kuunganisha na Lagos, Nigeria. Hivyo ujio wake nafikiri ni muhimu.
Here as the Nigerian High Commissioner, that is Ambassador of Nigeria to Tanzania, to ensure promotion in all aspects, economics, issues, bilateral issues. And of recent, though I've been here for the last 1 year, 8 months, I have observed how Air Tanzania is growing, and the support the current administration has given to that airline in terms of getting new planes and then improving the facilities. Just about a week ago, Terminal 3 was commissioned by the president. My God, it was really an edifice.